إن الشرك لظلم عظيم.
Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amewahimiza wanafunzi wa kiume kujifunza kuhifadhi Qur'an ili kuona kitabu hicho kitakatifu kinahifadhiwa na kulindwa. Amesema hayo katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an yaliyoandaliwa na skuli ya Dr. Salmin Amour Juma huko Chumbuni, ambapo katika hatua nyingine ameahidi kutatua changamoto zilizopo katika skuli hiyo ikiwemo ukosefu wa msikiti na vitabu vya dini.
Tumefika juzuu 10 leo, lakini nitafurahi zaidi Ramadhani ya mwakani Mwenyezi Mungu akitujalia, na shule hii nayo pia tuwe na watu wa juzuu 30. Na Mwenyezi Mungu akijalia tukifika juzuu 30, zawadi zote zangu natoa mimi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Allah.
Shule watatuazima uwanja, lakini vilobaki vyote nitafanya mimi kama mbunge wenu. Na nitafanya mimi kama mbunge wenu, lakini kama mwanachumbuni, lakini kubwa zaidi na mimi wa Dr. Salmin Amour. Kwa hiyo lazima nihakikishe naisimamia skuli yangu kwa maana ya jimbo langu, kwa maana ya mtaa wangu, lakini kwa ajili ya Mungu wangu na jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu ametuahidi. Nimesikiliza hata risala hapa imesomwa, kuna mapungufu mengi na mahitaji, na mimi nikasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaangalia lile ambalo mimi naliweza basi nitalifanya. Lakini yote kwa yote kuna ombi kubwa hapa katika yale maombi. Ombi kubwa ni la msikiti, sehemu pa kusalia. Ikiwezekana, mwalimu mkuu na walimu wenzako, humu ndani ya eneo letu, kama ipo sehemu mnahisi hapa patatosha, mimi niko tayari kuujenga msikiti huu.
Takbir.
Na nasema mwalimu mkuu, hata ukiniambia Jumanne ijayo hapa tumeruhusiwa tufanye hicho kitu, na mimi nitaanza siku hiyo ya Jumanne.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Jambo jingine katika risala nimeambiwa kuna upungufu wa vitabu, lakini sijui vitabu gani, vya physics, vya babu, safina. Sasa basi hili nalo pia nalirudisha kwenu walimu, mniandikie vitabu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya wanafunzi, kwa ajili ya kusoma dini ya Mwenyezi Mungu. Mkiniandikia mimi nitanunua vyote ambavyo mnahitaji. Kwa hiyo hili pia narudisha kwenu, lakini nimeambiwa misahafu hamna pia. Kesho inshallah nitaleta 100 hapa misahafu.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo Tifli Mustafa Nahoda amesema mbali na mafunzo hayo ya kuhifadhi Qur'ani yanayotolewa kwa wanafunzi, lakini pia wanafikiri kuwapatia mafunzo hayo walimu wa skuli hiyo.
Kama walivyozungumza wanafunzi wangu, tumeona ipo haja ya kuungana na wenzetu hawa wa uongozi wa jimbo, viongozi wa chuo, tukafanya kamati ya pamoja ili tuendeleze vizuri mashindano haya. Na naomba wale wanafunzi wamesema wanatoa mafunzo kwa wanafunzi wenzao, na imani wapo walimu pia wengine wako nyuma kwenye Qur'ani. Kwa hiyo nao tutafanya utaratibu, tufanye njia na washiriki katika kujifunza. Ni aibu kwa kweli, wanafunzi walioshiriki hapa wengi wanawake, na haipendezi. Na juzi sikufurahi tulipofanya futarisho, vijana wetu wa kiume hata kuvaa nguo hawajui. Wamekuja kwenye futarisho, wengine hapa nje, mtu katoka huko kavaa fulana lake la ndani kaja kufutari. Haipendezi mbele za watu. Nje wanatembea na visuruali vipande tu. Vaa pensi lako, lakini at least lifunike magoti. Tuvae nguo za heshima.
Wazazi tushirikiane juu ya hili.
Nao baadhi ya washiriki wa mashindano hayo wamewasihi wanafunzi wenzao kujitokeza kwa wingi kuhifadhi kitabu kitakatifu cha Qur-an ili kuona Mwenyezi Mungu anawarahisishia katika masomo yao mengine.
Jina langu ni Jamila Juma Mgeni, nasoma skuli ya Dr. Salmini Amur, kidato cha 5. Nimehifadhi juzuu 10 na nimefurahi kutokea mshindi wa kwanza, kwa sababu sikutarajia kama nitatokea mshindi wa kwanza kulingana na washiriki mbalimbali wenzangu tuliokuwa tumeanza nao tangu tokea mtoani. Na nawashauri wanafunzi wenzangu wengine ambao wanasoma, hususan wanafunzi wa advance, huona kwamba wakishafika advance Qur'ani wanakuwa wanaona kama wanapoteza muda wakiwa wanasoma Qur'ani. Kwa hiyo hushughulika sana na masomo ya skuli tu, Qur'ani wanaiacha. Hasa ninawashauri wasome na Qur'ani, kwa sababu ukiwa umefanikiwa kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu ni rahisi sana kufanikiwa na masomo ya skuli.
Jina langu Hassan Omar Salim, nafurahi sana kufanya mashindano haya kwa kutokea mtu wa pili, na nawashukuru sana walimu wangu na wazazi wangu kwa kunisapoti katika jambo hili na viongozi wangu na uhusiano na wenzangu. Pale tulikuwa kidogo, tulikuwa watu watatu katika juzu zote 10 zile. Na wahusia kusoma Qur'an kitu muhimu, tusiendekeze mipira kwa sababu yani hapana ugumu wote katika kusoma Qur'ani, ni changamoto za kawaida. Ukikosewa unakosolewa na Mwenyezi Mungu anajalia mnapata moja, mnagawa chochote kitu.
Mashindano hayo yameshirikisha zaidi ya wanafunzi 40 katika juzuu tofauti kuanzia juzuu 1 hadi juzuu 10, na washindi wa kila juzuu wamepatiwa zawadi mbalimbali. Kutoka Chumbuni wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.
Sadaqallahul azim.